Ikiwa ina kibarua kizito kwa siku ya kesho Simba Sport Club kuhakikisha basi inarejesha raha pale Msimbazi mara baada ya kupoteza juzi mechi yao kwa watani wao wa jadi Yanga, na huku basi wakiwa wote wakiwa katika kukimbilia ama mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama ambavyo tunajua basi Simba yenyewe ipo kileleni na pointi 68 huku Yanga ikiwa nafasi ya tatu ikiwa basi ina jumla ya alama 50. Tofauti ya pointi ni alama 18, lakini Yanga wenyewe wana michezo miwili mkononi. Endapo wataishinda yote, basi hapana budi kwamba Yanga watakuwa wamepishana point 12 na Simba, na endapo tu basi Simba ataendeleza ubingwa, basi ni dhahiri shahiri kwamba ubingwa utakuwa unanukia kule Msimbazi. Siku ya kesho basi Simba ina kazi mbele ya Singida United kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unatarajiwa kuchezwa katika Uwanja wa Taifa majira ya saa 10 kamili za jioni. Wapinzani wa Simba, Singida United, wapo kwenye hatari ya kushuka daraja, jambo linaloongeza ugumu kwenye mechi hiyo inayotarajiwa kuwa na ushindani wa hali ya juu. Kwenye mchezo uliopita, kama utakuwa na kumbukumbu wa mzunguko wa kwanza, basi Simba ilishinda bao 1-0 ambalo lilifungwa na Miraji Athumani ambaye kwa sasa anasumbuliwa na majeraha. Simba imetoka kupoteza mchezo wake mbele ya Yanga kwa kufungwa bao 1-0 huku Singida United ikifungwa mabao 2-1 mbele ya Tanzania Prison. Kwa hivyo mechi hii basi itakuwa ni ngumu kwa sababu kuu chache ama kwa sababu kuu moja. Simba Sport Club inataka kujihakikishia inaendeleza ushindi ili kuzikimbilia na kuzifikia mbio za ubingwa, lakini Singida United yenyewe ipo mkiani na ikitaka kujinasua kabisa ili iendelee kusalia Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kama ambavyo tunajua msimu unaokuja hazitaenda timu 20 tena kama ilivyo sasa hivi, zitaenda timu 16 peke yake. Singida United kibarua ni kizito kuhakikisha basi wanabaki angalau kwenye zile timu 16 bora na bila kushuka daraja, na vilabu takriban vinne basi vipo katika hatihati ya kushuka daraja. Siku hii hapa ya leo basi mtanange unaendelea, kivumbi kinaendelea kupigwa. 14 ama timu 14 siku ya leo zinashuka dimbani katika viwanja tofauti tofauti. Azam FC atakuwa anakipiga na Ruvu Shooting uwanja wa Uhuru, huku Mbeya City yeye atakuwa anakipiga na Mbao FC uwanja wa Sokoine, lakini Coastal Union atakuwa anakipiga na Lipuli uwanja wa Mkwakwani Tanga, lakini JKT Tanzania atakuwa anakipiga na Mwadui uwanja wa Jamhuri, huku Namungo FC atakuwa anakipiga na Biashara United uwanja wa Majaliwa. Ndanda FC atakuwa anakipiga na Kagera Sugar, lakini Polisi Tanzania leo wakiwa nyumbani atakuwa anakipiga na Mtibwa Sugar katika viwanja vya Ushirika, na mechi zote hizo basi zitapigwa mishale ya saa 10 kamili za jioni. Sasa nikirejea na kusalia Simba ambao wenyewe watashuka dimbani kwa siku hiyo ya kesho kukipiga na Singida United. Mwenyeji wa mchezo huo ikumbukwe kwamba atakuwa basi sio mwingine bali atakuwa ni Simba Sport Club wakimkaribisha Singida United. Wametoka kupoteza nini? Ahadi ya bodi ya wakurugenzi pale Msimbazi. Basi bodi ya wakurugenzi pale Msimbazi imekwisha kutoa kauli rasmi ambayo wamesema wameachana kabisa na stori kuhusiana na mechi ya Simba na Yanga kwa kuwa wachezaji wao basi walionyesha kiwango cha hali ya juu, ila tu haikuwa bahati kwao. Lakini wameomba basi ama wameomba benchi zima la ufundi lijitahidi kuendeleza ushindi kwa mechi 11 zilizosalia ili kujihakikishia mazingira mazuri ya wao kuwa mabingwa. Kwa hivyo bodi imetoa agizo wakiongozwa na Mohamed Dewji kwamba wanachotakiwa basi ni kuhakikisha wanashinda mechi 11 zilizobaki ili wenyewe waendelee kuwa katika mazingira yaliyo mazuri kabisa ya kuweza basi kuwapa ubingwa wa msimu huu. Na story kuhusiana na walikuwa wanasubiria watu kuhusiana na kauli ambayo basi wataitoa mara baada ya wao kuweza kufungwa na Yanga. Kauli ndo hiyo, wameachana rasmi na story kuhusiana na Simba na Yanga wamefungwa kama ambavyo wangeweza kufungwa na timu nyingine, ila ndo hivyo, kwa kuwa ni watani wa jadi, basi itabaki kuwa maumivu. Lakini maumivu yatasaulishwa vipi? Maumivu yatasaulishwa tu endapo basi Simba itaendeleza ushindi kwa mechi zote ambazo zimebakia, ikiwa ya kwanza ni kesho dhidi ya Singida United, lakini inayofuata itakuwa ni dhidi ya Ruvu Shooting, huku inayofuata itakuwa ni dhidi ya Mwadui, inayofuata ni Mbeya City dhidi ya Simba, inayofuata chini yake itakuwa ni Prison dhidi ya Simba, huku pia Ndanda naye akiwa anamkaribisha Simba na Mungu atakuwa anamkaribisha Simba, Simba atakuwa anamkaribisha Mbao, Simba atamkaribisha Alliance, Coastal Union atamkaribisha Simba, na mechi ya mwisho basi itakuwa ni dhidi ya Polisi Tanzania, Polisi akimkaribisha Simba Sport Club. Kwa hivyo basi tukiangalia kwa haraka haraka mechi ambazo vibarua walivyonavyo, basi Simba hawana mechi ngumu sana, lakini pia hakutakiwi kudharauliwa. Chache sana basi zinaonekana kuwa ni ngumu, especially ya kesho ambao wanataka kubakia ama kusalia, lakini pia Mbeya City na wenyewe wana hali mbaya na wanatakiwa kusalia. Kwa hivyo basi mechi hizo zinapata kuonekana ni ngumu sana kuelekea basi katika mbio hizi za kumtafuta nani ataondoka na mwali, nani ataondoka na kapu la ubingwa la msimu huu hapa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ama Vodacom Premier League 2019 2020. Kuna baadhi ya majeruhi basi ndani ya Msimbazi na tutakusogezea hapa mara baada ya kupata taarifa kamili kutokea kwa daktari. Lakini ninachokuambia basi, unachotakiwa wewe ni kuweza kuwa karibu na sisi ili kupata habari zote kali. Baada ya Simba jana, I mean juzi, kutumbuliwa kichapo cha bao moja mbele ya Yanga, uongozi umewataka mashabiki kutulia na kukubali matokeo yaliyotokea. Ofisa habari wa Simba Sport Club Haji Sunday Manara aliandika hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram namna hii: Wanasimba wenzangu, niwape salamu zangu fupi za kuwaomba kwanza tukubali tumepoteza mchezo wa jana kwa kufungwa na timu iliyocheza vizuri kuliko sie, na tukubali hilo, haibadiliki kwa sasa. Najua tumeumia, ila hiyo ndiyo football tuliyoichagua kuipenda. Kwa tamaduni zetu lazima tucharurwe kama ambavyo tungewacharura iwapo tungeshinda, but life goes on, maisha yanaendelea. Muhimu kujipanga kwa mchezo unaofuata kesho kutwa, I mean kesho, yani tusitoke katika reli, na sote tunajua ubingwa upo mikononi mwetu. Tusithubutu kabisa kumtafuta mchawi wala kulaumiana. Wamefunga kihalali kabisa na ni haki yao kutambua, but inshallah tutachukua ubingwa wetu. Kwa hivyo ndiyo kauli ya uongozi wa Simba ambayo basi ukweli ndo hivyo wanachotakiwa Simba na wanasimba wote basi ni dhahiri shairi, wanachotakiwa wao ni kuhakikisha kwamba wanatulia na kusubiria basi Simba itaendelea nini. Ni wanatakiwa pia kuwapa joto ama tunavyoweza kusema kwamba kuwapa sapoti ili wenyewe waendelee kufanya vizuri kwa kile ambacho kinaendelea. Hii hapa ni Dream Online TV. Una nini hasa la kuiambia Simba Sport Club kuelekea mechi yao kesho dhidi ya Singida United? Lakini nikiendelea kusalia hapo hapo Msimbazi, Simba haina dogo, imepoteza kabisa makocha kama ambavyo tunajua. Basi amepokea tuzo kocha wa Msimbazi Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa Simba, amewapoteza makocha wenzake wawili ndani ya Ligi Kuu Bara ndani ya mwezi Februari alioingia nao kwenye kuwania tuzo ya kocha bora. Sven ameteuliwa na kamati ya tuzo iliyo chini ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF kutoa tuzo hiyo, akiwapiga chini Hitimana Thierry wa Namungo FC na Abduli Mingange wa Ndanda FC. Hii inakuwa tuzo yake ya kwanza baada ya kujiunga na Simba, akipokea mikoba ya kipenzi cha mashabiki Patrick Aussems Uchebe ambaye alipigwa chini. Mwezi Januari alishindana na Astrika Sioba, aliambulia patupu na tuzo hiyo basi kusepa kuelekea Azam FC kwa Sioba. Thierry wa Namungo ni miongoni mwa makocha wanaofanya vyema kwa sasa, akiwa na kikosi chake kilichopanda daraja msimu huu kipo nafasi ya 4 kikiwa kimejikusanyia pointi 48 baada ya kucheza mechi 26. Mingange wa Ndanda taratibu basi inaonekana kwamba Anakitoa kikosi chake kutoka kwenye mstari wa kushuka daraja kikiwa nafasi ya 16 na pointi zake 27, kimecheza mechi 26. Kwa hivyo tunasema kwamba pongezi nyingi zimwendee yeye Sven ambaye basi ameweza kuitoa Simba kimasomaso, lakini kuwapoteza makocha wawili wa Namungo pamoja na Ndanda. Lakini nani alikuwa mchezaji bora wa mwezi Februari? Mshambuliaji wa timu ya Ndanda Sport Club ya Mtwara Vitalis Mayanga amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Februari wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania VPL msimu wa 2019 2020. Nyota huyo anayekipiga ndani ya Ndanda FC ya Mtwara amewashinda Reliantis Lusajo na Blaize Bigirimana wote wa Namungo alioingia nao fainali. Mayanga alirejea ndani ya kikosi chake cha zamani cha Ndanda akitokea KMC baada ya mambo kuwa magumu ndani ya kikosi chake cha KMC. Huyo ni Vitalis Mayanga ambaye alishawahi kutajwa kusaini kunako klabu ya Msimbazi na Simba walithibitisha kwamba wamemsajili mchezaji huyo, lakini hatukufanikiwa kumwona akicheza, na hatimaye tulifanikiwa tu kumwona akitumikia KMC na sasa hivi basi anakipiga pale ndani ya Ndanda Football Club na kuchelea kutokea kule ndani ya Mtwara. Hii hapa ni Dream Online TV. Mimi ni Sport Lady Ray Kavishe, nimekuletea mchanganyiko wa habari hizo hapo ili upate tu kutambua mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea. Hii hapa ni Dream Online TV kama ambavyo nimekuambia, usisahau tu kusubscribe. Pia unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii, especially ama hususan katika mtandao wa Instagram tunatumia @DreamOnlineTV kwa update zote ndogo ndogo utazikuta kule. Lakini pia nikusitu unaweza pia chekiana na mimi on Instagram yangu pamoja na Facebook @RayKavishe, utanipata kwa uzuri kabisa. Nipende kukushukuru kwa time yako kuweza kunisikiliza na tambua uwepo wako. Usisahau kusubscribe kama ambavyo nimekuambia. Till next time, nikwambie tu bye bye.